Samuel Macharia, na ni kweli ninaogopa mic. Tunaendelea vizuri. Sawa, thank you.
Fabio, nataka kusalimia na pia.
Habari zenu? Bwana asifiwe. Nipungieni mkono kama mnaniona. Asanteni. Mimi naitwa Fabio. Mimi ni rafiki ya Pastor Victor sana sana na Patricia na Sam na mke wake chairman, na hii kitu imekuwa Sam amekuwa akitupigia simu kila asubuhi, tunapatana mahali tunaongea, na kwa neema ya Mungu pengine kutoka leo pastor hatakuwa akitumia motorbike.
Bwana asifiwe. Mjaribu kutuelewa. Mjaribu kuelewa kidogo. Hii kazi haijakuwa rahisi. Yenye tumelia last week ni zaidi ya venye tumelia saizi. Lakini acha niseme Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wa mashujaa wa imani. Asante sana Bwana Chairman. Sijui naweza kuambia nini. Huko mtu wa nguvu sana sana sana. Na nimekaa sana kumiti watu wanakaa wako na hati kama yako. Nakushukuru kwa sababu hauna kiburi. Unapenda kazi ya Mungu. Nilikuwa nakutoa kwa ofisi yako na kupeleka place unataka, tunafanya na kuwestia time, lakini nashukuru. At least hiyo effort yako ndio imefanya tufike leo. Asante kwa mashauri yote umetupea kwa hiyo processes. Asante kwa mwelekeo yote umetupea. Mungu akubariki. Najua Mungu hajakutuma kwa hii kanisa kwa bure. Najua kuna wengi hawajafurahia kwa sababu uko hapa. Lakini najua kuna baraka kubwa sana in future. Nilikwambia last week, after 10 years billionaires wakisema Nyahururu iko na billionaires watano, Mungu wa make sure uko kwa hiyo list. Ndio wakati kanisa itaanza fanya miradi hizo ngumu ngumu, tushikiliane pamoja na wewe na Fabio na hao wengine wameketi, tupush Pastor Victor afanye huduma. Bwana asifiwe. Pastor Victor na uzuri mke wako amekuja. Ningeomba mkuje hii side hapa. Wakati mlifanya accident hiyo gari ikabondeka venye ilibondeka, ilikuwa ni mpango wa Mungu, si ndio? Najua bei ya hiyo gari kwa sababu hata before wanunue walikuja wakaniuliza. Ilikuwa ya pesa kidogo sana sana sana. Na jaribu yote inakujanga kwa maisha ya mtu ikutengeneze, ikupeleke level nyingine, si ndio watu wa Mungu? Si ndio watu wa Mungu? Ilikuwa jaribu kubwa, hamukuipanga, kuna mtu anapanga accident, but it happen ndio mufike mahali mmefika leo. Na hamungejua value ya hii huduma bila hiyo accident. Kwa sababu nakumbuka ordination yenu hapo, nakumbuka huko unatembea, kiuno haikuwa inashikana, mke wako alikuwa amevunjika mkono, lakini tunashukuru Mungu sana. Lazima hii kanisa mngelipia gharama. Lazima mngelipia nini? Gharama. Hii huduma mngelipia gharama. So na kwa sababu Mungu aliwaacha uhai, tunashukuru. Tumesema pamoja na hawa marafiki tu appreciate kwa hii kazi mmefanya. Ndio mkipiga magoti kesho mtukumbuke hata sisi. Mnapoombea wengine pia hata sisi mtukumbuke. Si ndio Pastor Victor? Ndawakabidhi hizi ni hizo fungu za tumenunua gari pamoja na hawa watu. Na gari hiyo tumenunua si ya shilingi 2. Tumejinyima, watu wamesimamisha biashara, watu wamesimamisha projects. Tumejinyima watu wa Mungu kwa sababu ya hii familia, kwa sababu ya huu mtumishi, lakini tunajua kuna baraka zinatungojea, si ndio watu wa Mungu? Biblia inasema mtu akitaka kumfuata Yesu ajikane mwenyewe, aache baba na mama ndio afate Mungu, si ndio?
Mimi pamoja na chairman pamoja na Fabio tumejinyima juu yako Pastor Victor. Na ujue tunakupenda. Unaposimama hapo ukirukaruka ukipreachia watu, hiyo sweat huo unatosha haipiti bure. Mungu huwa analipa. So ningetaka nikukabidhi hii kifunguo, alafu utakabidhi Fabio aende aniletee hiyo gari ikuje hapa. Ikikuja hapa tuendelee. Bwana chairman, uka kuja Fabio, kuja Grace. Kwa niaba ya kanisa ya JCM, kwa niaba ya mwili wa Kristo, kwa niaba ya marafiki, tumesema from leo Pastor Victor hautawahi enda na mguu. Hiyo gari ikiisha mafuta tupigie. Tutatuma 1000, 2000, hiyo gari iwekwe mafuta in Jesus name. Pokea gari hii katika jina la Yesu. Chairman. Fabio nisaidie, tuletee hiyo gari hapa mchungaji aione. Najua hajui kama kuna gari, ni kama anafikiria tuna jokes, lakini gari nimekuja nayo na ni gari smart. Haya, tuletee hiyo gari alafu tuendelee. Ikuje hapa mbele ya mlango. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Tiende, hatujamaliza ibada, mtumishi hajatuhubiria, so jisikie kurudi kanisani. Tunasherehekea kwa sababu ya baraka hizi. Mungu wetu ni mkubwa. Kwa umbali huu tunasema ni asante, si ndio watu wa Mungu? Na kwa sababu najua Reverend Ben anakuja kubariki hii gari. Kwa sababu anakuja kubariki hii gari, ningeomba tu mtumishi tuko naye hapa karibu aiombee, kwa sababu pastor anataka atumie gari akitoka hapa. Na Mungu atatubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu tushangilie Mungu kwa sababu ya hii. We can do better than that. Watu wa JCM hatujafurahia. We can do better than that. Tushangilie. Pastor Victor, kuna baraka kwa kumtumikia Mungu. The grace and the speed that you are moving with, hiyo ni ya Mungu. And this is just but a confirmation that you are walking under the anointing of the Holy Ghost. This is just a confirmation that the Lord is with JCM Nyahururu. Baba, tunakushukuru. Tunakupa sifa na utukufu kwa sababu ni zako. Mfalme wa amani, pokea sifa na utukufu ni kwa sababu ya kipawa hiki. Jehova, tumeuona mkono wako. Thank you for this confirmation. Kuna wengi waliinuka na kusema huu ndio mwisho wake, baada ya kutoka mahali alikuwa na hudumu Jehova, wakaona kama ndio mwisho wake. Hata alipopata accident hawakujua kwamba ilikuwa mwanzo wa jambo jipya, but there are better thing in the mighty name of Jesus. Jehova, ni asante, asante Mfalme. Wale waliona ataanguka, tazama baraka uliyokuja nayo. Baba, tunatazama kwamba umenena na umetenda. Ilikuwa haja ya mioyo yake. Tazama katika prayer za Wednesday aliweza kutuambia kwamba anatamani, na Baba, kwa sababu hujamwaibisha tunakushukuru. Tunajua kwamba yale yaliyopita it was just a setback so that aweze kuruka mbali na mbali na mbali zaidi katika jina la Yesu Kristo. We receive this gift with thanksgiving in the name of Jesus. Na hata Baba, kwa waliojitolea Mfalme, ebu Jehova ukawafungulie milango, ukawaonekanie. Si jambo la kawaida kujinyima 100,000, kujinyima 500,000. Gari hii si ya shilingi 2. Baba, tunakushukuru kwa sababu yao. Kuna tamanio za mioyo yao. And this is a sacrifice to stand for those prayers. And Jehovah, may you answer them in the mighty name of Jesus Christ. May you meet them at their point of need, at their point of trust in Jesus' mighty name. Daddy, we thank you. Na sasa tunatakasa hii gari na damu ya Yesu Kristo. Tunaifunika na moto wa Roho Mtakatifu. Mfalme wa amani atakapokuwa akikuhudumia na gari hii, atakuwa amelindwa chini ya mabawa yako katika jina la Yesu Kristo. Tunakatana na mitindo ya farafara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Hawa wamezingirwa na damu ya Yesu Kristo. Hawa wataishi kukutumikia, and they shall live to see the goodness in the land of the living in the mighty name of Jesus Christ. And now we declare that they are blessed. Makiumagara na magĩcoka nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. For it is in Jesus' mighty name we accept it, we receive it with thanksgiving in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Na kanisa tuseme amen.
Tuingie tafadhali.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega,
Na nilipigia Reverend nikamwambia vile iko, Baraka niambia wakati mlango mmoja unafungika lazima kuwe na mlango mwingine ambao utafunguliwa. Kwa hivyo hata wakati insurance ilisema haitalipa gari juu haikuwa comprehensive, nikakubali. Na pia pesa ya kuitengenezesha sikuwa nayo. Na nikakaa bila gari na sikuwa na shida. Hata hawa ndio walikuwa wananisumbua kina Fabio, wananiambia tusisikie tena tumeonekana kwa matatu. But I didn't have a problem because ninaweza kuwahudumia hata hivyo. But I want to appreciate Psalms. Thank you and your family. Sijui, si mnasikia hata mvua imekubali. Labda hiyo ni ishara ya kwamba hata mbingu zimekubaliana. I want to assume JCM you are happy, because if your pastor is comfortable, You will enjoy his pastorship. Nilikuwa naenda kufanya ibada ya graduation ya Mary. Where is Mary? Mary alikuwa na graduate na akaniambia lazima niende nifanyie nimsaidie hiyo ibada kwao, na ni Nairutia. Si Nairutia, Kiawara. Sams ndiye alinipatia gari yake niende nisimame na huyo msichana. So tumekuwa na mambo mengi na nishinda kwenda juu ya means of transport. Kuna mtu ambaye alipiga picha, alinipiga nikiwa kwa motorbike pale Nuclear. Akasema mabishops wanaendesha ma V8 na mapastors wanateseka. Na nikamwambia Reverend Ben, akaniambia don't worry. Na agĩtwĩra ũndũ atwĩrire twĩ gwitũ nyũmba, agĩtwĩra guoko gwa Reverend Ben nĩ guoko gwa kũnorithia. Anyone who comes in contact with this grace, with this man of God, you have to succeed. Na venye ninahisi kwa moyo wangu ni ya kwamba hii ni ishara ya kwamba hakuna mmoja wetu hapa atakwama kwa level moja. Usishangae pia wewe milango ikifunguka kutoka leo. Juu tunasema ni mwaka wetu wa nini? Harvest. Ile kazi ambayo tumefanya hapa, ile kazi tumefanya PCEA, ile kazi tumefanyia watu wa Nyahururu kwa roho safi, maybe it is our time for payment. Usishangae nikianza kudedicate motorbikes za washirika wetu. Usishangae tukianza kubariki magari na mabiashara. Si mliona mabiashara? Hebu tuone wale ambao wameanzisha biashara tangu waingie JCM, wenye walianzisha biashara JCM. Wow, wow, oneni mikono. Oneni mikono. Hebu tuone wale wameajiriwa wakiwa hii mwaka tangu JCM ianze from 8th October hapa katikati. Wangapi wameajiriwa? Oneni mikono tena. So ni kumaanisha ya kwamba kanisa letu linasonga. Pastor akisonga mahali nilikuwa, kuna mtu mwingine ataingia mahali hapo. Na hata wewe kile ambacho unatamani si shetani, ni nini? Ni maombi. Thank you Sams again. I'm honored. I don't know what to say. No Ngai ũrĩa ũhotaga kũrathima andũ, atĩ no mũthondeke ka WhatsApp group, atĩ no mwĩbange, no mũhũrage thimũ na mũhote gũcokanĩrĩria whatever amount of money. May the Lord bless you so much. Thank you, Sams.
Pigie Pastor Victor mikono. Mam, ningekuomba upumzike hapa kidogo. Please. Chairman, hebu kuja tena. Fabio kuja tena. Kwa niaba ya Pastor Victor, niruhusu tena nishukuru wa watu. Hii kazi haijakuwa rahisi. Mnajua venye tumefight mpaka ifike mahali imefika. Mungu wa Pastor Victor, Mungu wa JCM awabariki sana. Mmejinyima time, mkajinyima pesa. Kuna time tumekosa mpaka kukula lunch juu hakukua hiyo time, lakini Mungu wa mbinguni awakumbuke na awabariki. Si ndio watu wa Mungu? Nani amesikia vizuri? Kuna mtu amejua plate number ya hiyo gari saa hizi? Asemange ni pastor wetu amepita. Lexus ya white. Hata utasikia vizuri, si ndio watu wa Mungu? Time tulikuwa tunapanga hiyo project na hao wanaume pamoja na mke wangu na Fadhili. Jambo moja chairman pamoja na hekima, na situka kusikia ameokoka jana.